الله الله منك مضيء منك مضيء منك مضيء. الله ومعيا كشمس منك مضيء. الله إيه الله منك مضيء منك مضيء منك مضيء. الله ومعيا كشمس منك مضيء. الله الله كلا هلالي لتقربي منك مضيء. الله ومعيا كشمس منك مضيء. الله
Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, kutoka katika wilaya ya Karatu mkoani Manyara, ni zafa ya Waislamu katika mji huu wa Karatu leo tarehe 27 mwezi huu wa saba, ni leo tarehe 28 mwezi huu wa saba mwaka wa 2024.
الله كلا الهلالي لتقربي منك مضيء. الله كلا الهلالي لتقربي منك مضيء.
Ni mji wa kitalii huu ambapo ni karibia labda robo saa au nusu saa kufika eneo la Ngorongoro, ambapo ni maelfu kwa maelfu ya watalii ambapo wanakuja kuzuru huku kwa ajili ya kushuhudia wanyama.
الله ربي ورحيم منك مضيء.
Kama mnavyoona magari mbalimbali ya kitalii, zafa ndio inaondoka hii ambaye inaelekea katika eneo ambapo katika ufunguzi wa msikiti katika mji huu wa Manyara.
علم الهدى علم الهدى علم الهدى علم الهدى
Tusikilize kaswida.
علم الهدى علم الهدى. الله msifu Mtume acha ubakhili. Huda alam الهدى علم الهدى علم الهدى علم الهدى.
Salim nahisi leo akiona
ونعيمها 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 buibui wema akatanga usando الجنة ونعيمها ونعيمها سعد لما الجنة ونعيمها ونعيمها سعد لما الله ونعيمها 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 الجنة ونعيمها ونعيمها سعد لما.
Ongea wewe, ngoja.
علم الهدى علم الهدى علم الهدى علم الهدى علم الهدى علم الهدى. Lipi niliseme kuhusu Mtume? علم الهدى علم الهدى علم الهدى علم الهدى. Lipi niliseme kuhusu Mtume? علم الهدى علم الهدى علم الهدى علم الهدى.
ونعيمها Allah wanaimuha Allah lipi niliseme Allah kuhusu mtume Allah kuibwe mwema Allah katanda utando Allah aljannatu wanaimuha wanaimuha saadu lima Allah aljannatu wanaimuha wanaimuha saadu lima Allah lipinele
Mtazamaji, kama unavyoona zafa inaendelea, kina mama mbalimbali hapa wanafurahi na zafa hii. Tambulishe
Amina Mohamed kutoka Karatu, ni Muislamu wa NMC.
basi, kama mimi
Allah wanaimuha Allah wanaimuha.
Mimi naitwa Amina Mohamed Haji, mzaliwa wa Karatu, niko katika madrasa Nuru. Madrasa Nuru. Mwenyezi Mungu atubariki, atupe nuru, atupe nguvu na afya katika maandamano yetu ya Kiislamu.
kujitambulisha tu, kujitambulisha tu.
Kwa majina anaitwa Shadia Rajabu. Tuko kwenye maandamano ya uzinduzi wa msikiti wa Al-Afu Karatu NMC. Karibuni.
Mpenzi mtazamaji, kina mama mbalimbali hao wanapata muda wa kujitambulisha. Hii ni Madrasa Nuru iliyoko hapa Karatu, ambapo naona afande anatoa maelekezo kwa ajili ya zafa hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Naitwa Sheikh Uthman Ramadhani Hida, imamu wa msikiti Masjid Al-Afu NMC. Zafa hii ambayo tunaiona leo hii na magari haya ambayo tumeambatana nayo ni zafa inayoelekea katika ufunguzi wa msikiti wa Masjid Al-Afu, na baada ya hapo inshallah kutakuwa na harambee kubwa ya kuchangia ununuzi wa ardhi shamba zaidi ya ekari 40 ya msikiti wa Masjid Al-Afu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, walillahi alhamdu. Vyombo vya ulinzi na usalama viko vizuri na mambo yanakwenda vizuri, na takriban muda si mrefu tutakuwa tumeingia katika uwanja wa msikiti na kuweza kufanya ufunguzi, na tupo pamoja na mgeni wetu rasmi leo hii Sheikh Ramadhani Rashid Njoka kutoka tarafa ya Eyasi Mangola.
naye yupo katika msafara huu. Shukran ndugu mtangazaji.
Na kutoka maeneo mbalimbali. Lengo na makusudio ni kufanya ufunguzi wa msikiti wetu Al-Masjid Al-Afu, msikiti ambao leo tunafanya uzinduzi wake. Biidhnillahi tabaraka. Kuna watoto, kuna watu wazima, lakini kuna magari nyuma ambayo tukiambatana nayo pamoja na ulinzi na usalama ukiimarishwa. Kwa hivyo tunaomba tuendelee na kasida yetu. Tumeshakaribia eneo la tukio, na tutakapofika hapo moja kwa moja Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Sheikh Ramadhan Rashidi
Njoka atakuwa amefanya ufunguzi wa msikiti. Kwa hivyo tuendelee kuwa na uso wa bashasha na furaha tukielekea katika uzinduzi huu. Alama al-huda, alama al-huda, alama al-huda, alama al-huda,
alama al-huda, alama al-huda, alama al-huda, alama al-huda. Vijana mje tujumuike. Alama al-huda, alama al-huda. Shikeni hizi hapa, pigeni zile pale. Alama al-huda, alama al-huda. Tusubiriane kidogo, walioko mbele tusimame kidogo, tusubiriane. Alama al-huda, alama al-huda. Tuendelee, tuendelee. Alama al-huda, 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 alama al-huda. Alama al-huda, alama al-huda, alama al-huda, alama al-huda. Ya Nabi Mustafa, alama al-huda, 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 alama al-huda.
Hata trafiki anawashinda kupiga du. Alama al-huda, alama al-huda, alama al-huda, alama al-huda.
Mpenzi mtazamaji, tunakaribia Masjidi Afui ambayo tunakaribia Masjidi Afui kwa ajili ya kuizindua rasmi, tukiongozwa na askari wa usalama barabarani ambaye naye anapiga dufu.
الله عليك بتقوى الله، الله لا إله إلا الله، الله عليك بتقوى الله، الله عليك بتقوى الله. الله في سري والعلان. الله لا إله إلا الله. الله عليك بتقوى الله. الله عليك بتقوى الله. الله لا إله إلا الله. الله عليك بتقوى الله. الله في سري
Mpenzi mtazamaji, ni furaha leo kwa wakazi wa Babati ambao wamejenga msikiti wa kisasa sana ambao umesimamiwa na mwenyewe mudiru wao Sheikh Osmani Ramadhani, ambapo muda si mrefu unaenda kuzinduliwa au kufunguliwa, alafu inaenda kufanyika harambee kwa ajili ya shamba kubwa alilolinunua kwa ajili ya kuweka vitega uchumi katika mji huu wa Karatu mkoani Arusha.
الله في سري والعلان. يا كم هذا رسول الله. الله الله في الحق حلا كما ربي مولاه. كم هذا كم هذا كم هذا. يا الله يا الله كريم mtume يا الله كريم mtume يا الله حبيب mtume يا الله كريم mtume يا الله رسول mtume يا الله كريم mtume يا الله كريم mtume يا الله حبيب mtume يا الله رسول mtume يا الله. Ila ni wewe karimu, ila ni wewe, ila ni wewe rasuli, ila ni wewe, ila ni wewe mutari, ila ni wewe. Faqad faza man salla ala al-habib Muhammad.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ningewaomba kwa pamoja sasa wanaume wote tusimame upande huu, wakina mama wasimame upande ule, tuyapishe magari, lakini gari la mgeni rasmi litasimama hapa na wazee wetu na mashekhe watakuwa hapa moja kwa moja kwa ajili ya kutuzindulia msikiti wetu. Tunaomba taratibu zifuatwe. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Gari la mgeni rasmi lije huku mbele. Gari la mgeni rasmi lije huku mbele. Na hapa mbele naomba katibu wa baraza wa BAKWATA, katibu wa baraza asimame hapa. Sheikh Idi, wasogeze watoto kidogo hivi, na wazee wetu wasimame hapa pamoja. Tunaomba Sheikh Hussein Ilmi awe hapa mbele, Sheikh Abubakar Ali Msangi na wazee wetu wawepo hapa mbele ili tuweze kumpokea mgeni rasmi na kumpa mikono. Leo ni tukio kubwa la uzinduzi, ufunguzi wa msikiti wetu Al-Masjid Al-Afu kama panavyosomeka pale juu. Na baada ya mgeni rasmi kuuzindua, basi kwa pamoja Sheikh Abdul Karim, imamu wa msikiti wa Masjid Taqwa kutoka Sumawe, atatuombea dua, na baada ya hapo tutaingia tutasali walau kila mmoja rakaa mbili mbili za dhuha kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kubarikiwa na kupata msikiti Huu Waislamu wote kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba wazee wetu wawe hapa. Nafikiri tukae kwa mstari kidogo. Sheikh Abubakari, naomba uchukue maiki hii ili utufanyie takbira. Sasa tunaomba mgeni wetu aweze kuteremka sasa, na baada ya hapo moja kwa moja atatoa mikono na tutakwenda pale. Takbir. Sheikh Abubakar.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Salu ala nabi. Tayari msikiti wetu umezinduliwa kama panavyoonekana. Masjid al-Afu umefunguliwa. Msikiti wetu uliopo Karatu na Sheikh Ramadhani Rashidi Njoka, leo Jumapili mwezi 21 Muharram sawasawa na tarehe 28 Julai. Kwa hiyo safi kabisa. Mahali upo wewe mambo yako safi super. Safi kabisa. Mahali upo wewe mambo yako safi super. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Ustadh Abdul Karim kutoka Sumawe, tunaomba dua Sheikh.
الفاتحة. الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يسر علينا كل العسير. اللهم يسر علينا كل العسير وتيسير العسير عليك يسير يا من لا يحتاج إلى البيان والتفاسير.
Amin. Amin. Amin.
حاجاتنا إليك كثير وأنت أعلم بها وبصير. اللهم اهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم. اللهم اهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم احفظنا جميعا من كل شر الحاسدين. اللهم احفظنا ونجنا من شر المنافقين. اللهم اهدنا ونجنا من شر المشركين. اللهم اهدنا ونجنا من القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.
Mpenzi mtazamaji, tayari.
Inshallah, kama ilivyokuwa desturi, mgeni rasmi amezindua msikiti, lakini hajajua ndani huko kumekaaje. Sasa tutaingia huko ndani, lakini na wakina mama wana kiongozi wao huko, yupo Mama Abdi, kina Mwasiti, waongozeni wakina mama wenzenu Wapite hapa wapate udhu, waingie hapo msikitini. Na kwa upande wetu sisi wanaume, naona na kina mama kutoka gorofani wamefika, karibuni sana, wapokeeni wageni hao, tuingie hapo basi tutafanya rakaa mbili na tutapeana utaratibu. Lakini bila kusahau tunaye Alhaji, yeye ametoka Maka juzi juzi, na yeye atatuombea dua. Tunaye na katibu wetu wa BAKWATA wilaya, lakini tunaye mkuu wa itifaki. Hizi shughuli zote tunazoziona zilivyokwenda kwa taratibu za Sheikh Hussein. Kwa hiyo tunaomba tuingie msikitini. Salamu alaykum.
Mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunaingia msikitini ambapo tayari mgeni rasmi amekwisha fungua msikiti huu Masjid Afui iliyoko hapa Babati mkoani Manyara. Hii ndio kuliko sehemu za kutawadhia na vyooni huku kama mnavyokuona sehemu za kutawadhia hizi hapa, sehemu za kutawadhia na vyooni. Ngoja tuingie ndani. Mashallah, ni msikiti mkubwa, msikiti mkubwa sana mashallah. Kwa wilaya kama hii ya Karatu ni msikiti mkubwa na kubeba watu wanaweza kafika watu hata 600 700. Mgeni rasmi ndio anaingia na watu mbalimbali wanaingia japo kupata raka mbili, kupata raka mbili. Mkuu wa itifaki, japo utoe salamu.
Inshallah, inshallah. Salamu alaikum. Ndugu zangu karibuni.
Utoe mwongozo wa watu namna kupata udhu.
Asalamu alaikum. Ndugu zangu karibuni. Tumefurahi sana kufungua msikiti wetu sasa hivi. Inatia imani na furaha. Karibuni sana ndugu zangu.
Kwa muda wa miezi mingapi au miaka mingapi?
Huu msikiti hauna mwaka. Hauna mwaka msikiti. Una miezi kama minne tuseme. Miezi minne. Jili za waumini. Na ndugu zetu Waislamu wametusaidia pia, wako vijana kutoka Misri wametusaidia inshallah.
Unakadiriwa kama watu wangapi wanaswali hapa?
Hapa hawapungui 80 wa kila siku.
Namaanisha msikiti wote huu, yani unafika watu 500
Wanafika 200 na sababu misikiti kwa mingi Karatu.
200 na shukrani. Wapenzi watazamaji, ni mkuu wa itifaki huyo alikuwa anatuambia wanafika watu zaidi ya 200, na hapa ndio kwenye kibla hii, ndio kibla hii. Watu wanajitahidi kutabaruku kama unavyoona watu wanaendelea kupata udhu na kina mama. Ni msikiti mkubwa, msikiti mzuri ambao haukuchukua zaidi ya miezi 4. Naambiwa zaidi ya miezi 4 haukuchukua. Kuna wazee hapa naona wanapeana mikono wazee. Wazee samani, mngejitambulisha tu, mnatokea wapi, msikiti umefunguliwa, mnajisikiaje?
Hapa hapa.
Jitambulishe mimi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Suleiman Lema, niko hapa hapa Karatu. Mimi nashukuru sana bwana, Uislamu umekuwa sasa hivi tumepata msikiti mwingine hapa NMC. Mimi nashukuru sana.
Na kuna misikiti mingapi hapa Karatu?
Mitatu.
Mitatu. Shukrani. Mpe na huyu.
Asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Idrisa Ibrahim Chora kutoka Mangola Gorofani. Mimi ni imamu wa masjidi pale Gangded. Naam.
Na msikiti wako uko kama huu?
Huu msikiti wangu ni mkubwa, ila huu umezidi kwa ni mzuri zaidi. Mashaallah.
Shukrani. Mpenzi mtazamaji, sehemu za kutawazia ndio hizi kama unavyoziona. Watu ni wengi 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 wanapata hudhu. Ni msikiti mzuri, msikiti mkubwa. Katibu wa BAKWATA ni katibu mwenyekiti, samahani. Ndio mkubwa. Simamia hivi katibu, tambulishe jina lako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Rajabu Juma Omari, ni katibu wa BAKWATA wilaya ya Karatu. Ndio,
Unazungumziaje usiku wa uzinduzi wa msikiti huu katika hii wilaya ya Karatu na mna misikiti mingapi hapa?
kwa kweli katika wilaya ya Karatu tuna misikiti takriban 29. Misikiti ambayo inasimamiwa na BAKWATA iko misikiti 27 na misikiti ya taasisi mingine iko mitatu. Kwa jumla yake ni misikiti 30.
Vipi ushirikiano wenu hapa na taasisi zingine mkiwa kama nyinyi ndio viongozi wakuu?
Kwa kweli ushirikiano ni mzuri, Hakujatokea tofauti yoyote katika huu mji wa Karatu. Naam. Naam, shukran.
Mtazamaji, ni katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA katika wilaya hii ya Karatu ambapo